الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهدي واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye pekee afaaye kuhimidiwa na kusifiwa na kushukuriwa na kusifiwa kwa sifa zote njema, na kumwomba tusaidie, na kumwomba tusameh, na kumwomba tuongoe, na kumwomba atukinge na shari nafsi zetu na udhaifu na ubovu wa amali zetu. Hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, basi hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote yule ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwenendo wake katika masala mazima faradhi na ya sunna na kutosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Allahumma ighfir lana warhamna ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atusame sisi na wazazi wetu wawili na waumini wa kike na waumini wa kiume na waislamu wa kike na waislamu wa kiume waliokuwa hai na waliokuwa wamekufa. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na turuzuku fahamu, atuelimishe na tufaa na tufae kwa yale ambayo anatuelimisha. Yani kila mmoja wetu imma kumfundisha mwenzake au kumlingania au kumfahamisha kiasi cha uwezo wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala alomjalia baada ya kujielimisha na kujitahidi kuelimika. Fa inna asdaka alhadithi kitabullah, hakika bora au maneno yaliokuwa ya kukweli zaidi ni yaliyomo katika kitabu cha Allah ambayo ni Qur'an. Wa khaira hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na bora mwongozo ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na ubaya wa mambo ni kuleta vitu vipya ambavyo vinakwenda kinyume na hayo, yani kinyume na Qur'ani na mwongozo wa Qur'an na kinyume na mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a, na kila mapya hayo basi itakuwa ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotofu. Wa kullu dalalatin fi an-nar, na kila upotofu utaingia ndani ya moto. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar, ewe Allah, hakika sisi tunakuomba utukinge na utuepushe na adhabu ya moto. Amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea katika kunukuu tafsiri ya kitabu hichi kitukufu cha Qur'an Karim, na tuko katika Sura al-Baqara aya ya 215 tumesema leo, eh? Naam, 215. Yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini walaqrabina walyatama walmasakini wabni sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Yasalunaka, wanakuuliza, yani wanakuuliza Muhammad, madha yunfiqun, nini watoe. Madha yunfiqun, nini watoe. Waambie, qul, waambie ma anfaqtum min khairin, vile ambavyo mtatoa katika khairi. Hapa nakusudiwa min asnafi amwalikum, ma anfaqtum min khairin, yani ma anfaqtum min asnafi amwalikum takarruban ila Allah ta'ala, katika zile aina mbalimbali za mali zenu mtazotoa ili mjikurubishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwanza falilwalidaini, kwanza unaanza wazee wako wawili, kama ilivyokuja katika hadithi vile vile mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, vipi nitoa? Akaambia kwanza li ummik thumma abak thumma ukhtak thumma akhak fa adna wa adna. Akamwambia kwamba ukitoa kwanza unaanza kumpa mama yako, halafu unampa baba yako, halafu dada yako, halafu kaka yako, halafu fa adna wa adna, kila anakuja chini anakuja chini katika hao. Yani unaanza kwa watu wa karibu. Na yule sahaba ambaye akataka kutoa mali yake fi sabilillahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ibda biman taul, anza kwa watu wa karibu yako, anza kwa watu wa karibu yako. Kwa hiyo kile chochote mtotoa kwanza unaanza wazazi wako wawili, sio unawasaidia watu wengine mbali, huku mama yako ana matatizo, aidha pa kukaa au chakula au nguo au chochote, au baba yako ana matatizo, au dada yako au kaka yako au shangazi yako. Sasa nakuja faadna faadna, anakuja sasa baada ya ndugu zako, wanakuja mashangazi, wanakuja wajomba, wanakuja maami. Tufahamu, kwanza uanze na watu wako, hakikisha kwamba unawasaidia watu wako. Kuna watu humu wana uwezo, lakini ukizama maisha yanayoishi mtu baba yake au mama yake, ni hatari sana, ni hatari, kwa sababu wanaishi maisha duni kupita kiasi, na uwezo wanao wa kuwaweka pala pazuri, wakawalisha chakula vizuri, wakavaa vizuri, lakini ukizama nyumba unazokaa ni nyumba hatari, ni ndogo sana. Kuna mtu alikwenda hata kwenda hata hija, akamtuma sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mmoja katika wazazi wako hai? Akamwambia naam. Akamwambia basi kaa mtumikie wazazi wako. Na katika hadithi nyingine kwamba ajabu kwamba mtu atamdiriki adra abawaihi thumma lam yudkhilhu jannata, atamdiriki baba yake au wazazi wake au mmoja katika wazazi wake alafu asiingie peponi. Ni ajabu sana. Na kama ulivyosema kwamba kuna hadithi kwamba janna tahta aqdam ummahati, sema hii kidogo katika isnad ina matatizo kwamba pepo iko chini, lakini katika hadithi nyingine kama hiyo kwamba pepo iko chini ya miguu ya wazazi wawili, kwamba iko sahihi kwamba ili upate pepo basi hakikisha kwamba unamshughulikia sana sana wazazi wako. Na katika madhambi makubwa kabisa yule ni aiqul walidaini, anawaasi wazazi wake wawili, iwe kutokuwashughulikia kwa mali au kwa hali, au mtu awe anawakaripia. Wala takul lahuma uf, uf yake na ndogo kaja kutoka neno lolote dogo sana, uf au ah, umekaa basi huna ruhusa kusema, hata ukiwa unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wakikushikilia wakikusisitiza umshirikishe kitu ambacho huna ilmu nacho, yani kumshirikisha Allah, fala tuti'huma, basi usiwatii. Lakini wafanye nini? Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, lakini kaa nao katika dunia hii kwa vizuri. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, kahakikisha kwamba unakaa nao vizuri katika dunia hii. Hapana dhambi kubwa zaidi, hapana dhambi kubwa zaidi kulikoni kumshirikisha Allah. Hapana dhambi kubwa zaidi. Ya mwanzo katika madhambi makubwa kabair, la mwanzo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehe mtu anayemshirikisha, yani mtu mpaka atakufa kwake atakuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ikiwa na shida anakwenda kwenye mizimu, au anakwenda kwenye waganga, au anategemea majini, au anategemea mashetani. Hii ni moja ina shirk. Basi atakufa katika hali ile, basi amsameh wa yaghfiru ma duna, anasamehe mengine, lakini sio hilo. Sasa mzee wako anakushikilia mshirikishe Allah, Allah anakwambia usimtii, lakini usahibuhuma fi dunya ma'rufan, lakini jua yote hayo, jua kwamba hii ni dhambi kubwa kuliko yote, lakini kaa nao vizuri katika dunia. Kwa watu wengine anasema mimi babangu hajanilea wala hajishughulikia wala, kwa hiyo na mimi nishakuwa mtu mzima. La, huna ruhusa, huna ruhusa. Ikiwa babako amekulea, ikiwa mamako akakuzaa akakupeleka kwenye Darul Aitam, katika zile nyumba za mayatima, au akamkumba, inatosha ile miezi 9 alokaa katika tumbo lake, inatosha.